A very good afternoon to you on this 23rd day of November. How time flies. Just this week, we're expecting the by-elections to be held in various constituencies across the country. We'll keep you updated about the final home stretch of these campaigns. But welcome to the broadcast. This is Weekend at 1. My name is Jesse Rogers. Meresha Witi is our sign language interpreter. Let's get you informed. We begin in Kirinyaga County, where residents of Ngotho village in Gichugu are in shock after the body of a 22-year-old girl was found dumped in a coffee plantation. Family members say Jacqueline Ruguru, a student at a college in Embu, went missing on Sunday last week after going for shopping at Kiamutugu town, and since then the family has been searching for her. They said that they were waking up in the morning with news that residents had discovered the body of a woman which was lying in a nearby farm. Njagi Rwigi, the uncle, said that the body was badly mutilated.
Pigwa simu nikaambiwa kuna mwili inaonekana hapo. Wakati tumekuja hapo tukasikia, tukaona hiyo mwili ikiwa imeharibika sana, na huyu mwanamke ni mwili ya mwanamke, haina mkono, na hii ni kitendo mbaya sana.
Mimi ni aniko yake huyo Jacqueline. Alitoka shule Sunday. Hiyo Sunday akatokea bila watu huwa anatokea jioni, akaenda mpaka Kiamutugu vile tulifuatilia tukasikia. Sasa hakurudi.
Mwili wa msichana mmoja mdogo anasomea huko Embu University, na tukasikia huzuni sana kwa sababu huyo msichana amefanywa kitendo kibaya sana mpaka akawekelewa acid, ana kichwa kimetolewa, mkono ana.
Tunauliza serikali iendelee kuchunguza na ifanye, hatuwezi kuwaambia wafanye haraka, lakini ni vizuri wafanye upelelezi ndio tujue kiini hasa cha mwenye kufanya hiyo maneno.